Asante na big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo unakwepo. Ni kukumbushe pia muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako, kushare pia taarifa hizi na mtu wako mwingine yeyote wa karibu ambaye hafahamu wapi na ni namna gani ambavyo anaweza kuweza kufikiwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Njia rahisi basi subscribe Voice Kitaa TV, lakini Twitter pamoja na Instagram unaweza kuifollow pia Voice Kitaa TV. Ni follow mimi kwenye Instagram yangu binafsi pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva, yani Realboy Eva, andika hivyo unaweza kuweza kukutana na mimi pale kwenye mitandao hiyo ya kijamii, Twitter pamoja na Instagram. Sawa. Sasa zipo taarifa ambazo zinamhusu kiungo mshambuliaji kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambaye ameibua tena lingine jipya ama jambo lingine jipya ambalo limeweza kuweza kuibuka kuhusiana na Bernard Morrison, namzungumzia BM3 ambaye amekuwa gumzo tangu alivyofanya vitu vyake kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hivi sasa ni uwanja rasmi unaitwa kwamba uwanja wa Mkapa kwa heshima ya hayati Benjamin William Mkapa ambaye tayari tumeshakwisha kuweza kumpumzisha kwa amani. Mwenyezi Mungu aendelee kuweza kumwangazia mwanga wa milele, na sisi njia yetu ni moja, lakini siku moja pia na sisi tutafuatia pale dimbani. Ndipo ambako Morrison alifanya mambo yake baada ya kuweza kufanyiwa mabadiliko na akatokomea kusikojulikana mpaka hivi leo bado hajarejea tena kambini ama hajarejea kuweza kujiunga na wachezaji wenzake. Ilitoka taarifa kuhusiana na Morrison kuweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini tukaona ni vyema na ni vizuri tuweze kupata taarifa kwa undani zaidi na ambazo zimeweza kuweza kuthibitishwa ama taarifa ambazo amezithibitisha kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni ambaye ni Bwana Rogers Bukombe kuhusiana na tukio la kukamatwa kwa Bernard Morrison. Na hapa Bwana Bukombe alizungumza kupitia East Africa Radio kuhusiana na kukamatwa kwa Bernard Morrison. Je, ni taarifa za kweli na sababu ambazo zilisababisha ama kipi ambacho kilipelekea yeye kuweza kukamatwa? Rogers anazungumza zaidi na kueleza kile ambacho kilitokea.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Nadhani nafuatilia habari za huyu mchezaji wa Yanga anaitwa Morrison. Ni kweli mchezaji huyu alikuwa kwa muda hapa kikosi chetu kikuu Oysterbay. Ni kutokana tu kwamba walipishana maneno kwa barabarani na vijana wetu ambao walikuwa wanatilia shaka gari lake, na baada ya kumsimamisha nadhani kulikuwa na ukaidi fulani hivi, lakini yeye mwenyewe aliomba kwamba basi nipelekeni polisi, na kweli vijana wakamchukua mpaka polisi, na baada ya kufika pale, maelezo yaliyotolewa tukaona kwamba si viongozi kwamba ni kosa la kawaida sana ambalo sio lazima aendelee kushikiliwa. Kwa hiyo akawa ameachiwa kwa dhamana, yuko nje.
Huko nje, labda ni purukushani gani ambazo mpaka zimefikia mpaka mchezaji huyo sasa kupelekwa katika kituo cha polisi?
Na askari anapokuwa doria, anapotilia shaka kitu chochote, huwa anataka ajiridhishe na uhalali wa mazingira na kitendo kilichopo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo walitaka kujua kwamba kwenye gari yake kuna nini, ikatokea mabishano. Kwa hiyo mabishano, njia nzuri ni kufikisha kwenye kituo cha polisi ili mahojiano yafanyike, na ndicho kilichofanyika. Na baada ya mahojiano, basi tukaona kwamba ni makosa ya kawaida tu hayo. Kwa hiyo ndio maana akaachiwa kwa kujidhamini yeye mwenyewe, akaendelea na shughuli zake.
Na kuna habari ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba aligoma kukaguliwa gari lake kutokana na vitu ambavyo alikuwa amevibeba. Labda nyie kama upande wenu polisi, labda mlivyofanya sasa.
Ukaguzi wenu, labda hivyo vitu mlivikuta?
Havikukutwa na ndio maana akaachiwa. Na kweli, lakini kulikuwa na mashaka, askari wote walikuwa doria walikuwa na mashaka. Kwa hiyo ndio maana akaamua sasa walilete polisi kwa upekuzi wa kina ufanyike, lakini baada ya kujiridhisha kwamba hakuna kosa lolote, basi ameachiwa.
Na ni majira ya saa ngapi ambapo mchana?
Ni mchana huku.
Haya, umemsikia huyo ni kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni, namzungumzia Rogers Bukombe amezungumza, na hapo ilikuwa ni kupitia East Africa Radio kuhusiana na taarifa za kukamatwa kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Bernard Morrison, taarifa ambazo zilisambaa sana kwa kasi ama zilikuwa zikienea kwa kasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na huku kila mmoja alikuwa akizungumza la kwake, lakini uthibitisho nafikiri umetolewa rasmi na kimezungumzwa ama umemsikia Rogers mwenyewe, kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni, amezungumza kuhusiana na sababu na kwa nini walimshikilia na mambo mengine ambayo ameweza kuweza kuyaeleza ya kipolisi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria pia ripoti kutokea polisi, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Sasa baada ya hapo Bernard Morrison kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye ukurasa wake rasmi ambao ni Bernard Morrison ambao anafahamika kama BM3GH, ndivyo ambavyo anatumia kwenye Instagram yake. Alienda na akachapisha picha ama aliweka picha ambayo inaonekana akiwa na tabasamu zito kabisa, halafu akaandika kwamba njia pekee ya kumnyamazia mjinga ni kukaa kimya, halafu akaweka emoji za kucheka hivi. Bernard Morrison kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram, na watu wengi sana ambao wamepitia kwenye hiyo posti ambayo aliandika Morrison ama alichapisha Bernard Morrison, wengi sana wamecomment na kila mmoja ameandika vile ambavyo yeye anaona ama ameona kwamba ni sahihi. Jacobo Mbuya yeye anasema kwamba ila we mwanangu msumbufu sana, ndivyo ambavyo ameandika. Halafu kuna mwingine ni Eli_0379 anasema kwamba big man BM3 all fans of Yanga we love you, ndivyo ambavyo ameandika. Halafu mwingine ameandika anasema kwamba BM tuambie sasa. Haya sawa. Alafu kuna mwingine anasema kwamba majibu bora kwa wapumbavu ni ukimya, sio wewe. Haya, achana na huyu mwingine wa mwisho wawili ambao wamecomment anasema kwamba uko wapi Bernard Morrison, anauliza ama ameuliza. Haya, kuna mwingine anasema kwamba we jamaa umetoka kweli, wewe ni mkorofi, ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa BM3GH, ndivyo ambavyo anatumia Bernard Morrison kwenye Instagram. Utakutana hiyo posti ambayo aliweza kuweza kuiposti ama kile ambacho aliweza kuweza kukiandika baada ya yeye kuweza kuachiliwa na jeshi la polisi. Na kwa sasa hakuna taarifa yoyote kuhusiana na Bernard Morrison kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nafikiri tayari walishakwisha kuweza kufunga mjadala toka siku ile alivyosikika akizungumza Hassani Bumbuli kuhusiana na nyota huyo, na kusema kwamba wapo wachezaji wengi tu wa kuweza kuwazungumzia, hawawezi wakawa wanampa airtime mchezaji mmoja ambaye hana nidhamu. Kwa hiyo wanaendelea na mambo mengine kwa hivi sasa, na hakuna chochote ambacho kimezungumzwa kuhusiana na Morrison. Na kauli ya Hassani Bumbuli siku ile aliweka wazi na kusema kwamba kama atarejea basi arejee, kwa sababu hakuna mtu ambaye amemfukuza kikosini wala hakuna Mtu ambaye alimfukuza klabuni, ni yeye mwenyewe ambaye aliamua kuweza kuondoka. Kwa hiyo akipenda kuweza kurejea basi atarejea kikosini na kuweza kuungana na wenzake. Na ikumbukwe tayari ligi kuu ilishakwisha kuweza kumalizika na vilabu ama timu zinajiandaa sasa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu mpya wa 2021, lakini pia timu zinajiandaa sasa kuanza maandalizi ya msimu kwa maana ya michezo ya pre-season, ambako nafikiri nitakufahamisha hapa itakuwaje, Yanga watakuwa wapi na watacheza na nani. Najaribu kuweza kuifuatilia ratiba na kuweza kuipata. Basi nitakapokuwa nimeipata nitakufahamisha, ama tutakuwa tukiendelea kuweza kufahamishana kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini kumbuka rasmi dirisha la usajili tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa, hivyo kuanzia hii leo timu tutarajie zikianza kufanya usajili, na tayari Azam wameshafungua milango baada ya kuweza kukamilisha usajili wa kiungo kutoka katika timu ya Kagera Sugar, namzungumzia Awesu. Awesu mwenyewe anasema kwamba amerejea nyumbani ambako kumekuwa kuzuri zaidi kwa hivi sasa. Jiunge kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo bado nitaendelea kuweza kuzichapisha. Big up, big up sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuweza kutufuatilia na kuacha maoni yake kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.